Mbua. Kilifi, salamu alaikum. Kilifi, Mungu yu mwema na kila wakati. Kilifi hoye! Mimi kwanza nataka kuwatambua viongozi wote kuanzia magavana, wale wenye vyeo wa chama, wabunge, nyote. Nikiwataja majina hapa hatumalizi leo, lakini nawatambua na wapenda. Sasa mimi, unajua, kwanza kama kuna mtu hapa anayempenda Gideon Mung'aro hamna zaidi yangu. Wakati mimi nikiingia bunge mara ya kwanza, asante Vuvuzela, asante. Asante. Unajua watu hawajala lunch, wewe sijui umekula wapi. Sasa mimi nikiingia bunge mara ya kwanza, tulifanya bidii na tukapigana vita. Tafadhali Vuvuzela, tafadhali. Tukafanya bidii na tukahakikisha ya kuwa Mung'aro wakati ule chini ya chama cha ODM akawa chief whip wetu. Kisha huyu chief whip akafanya bidii akaniweka katika makamati kamati kule ndani. Kwa hivyo mimi safari yangu na Mung'aro hatukuanza tukiwa katika ugavana, tumeanza kitambo. Na huyu dadangu Amina ni mshari huyu. Huu ni mshari kwa sababu tulikuwa katika mkutano pale kupanga atakayezungumza, na Mung'aro mwenyewe akasema koya ni uma, wewe ni mshari. Mwingine ambaye kwamba ni mshari ni huyu Gertrude huyu. Tena Mung'aro Gertrude aniambia ya kwa zikitoka sasa muniambie mwambie, maana mimi ndo ninafanya ile kuchangamsha changamsha. Lakini mimi nakubaliana na maono ambayo kwamba Stewart Madzayo amezungumza na ndugu yetu Ken amezungumza. Ken Chonga katika chama pale Central Committee juu kabisa kuna wapwani wawili, mimi na Stewart Madzayo, tuko pale juu. Hamna lolote ambalo kwamba linapikwa bila sisi wawili kuwa pale. Na sio kuwa tuko pale tuko wengi, tuko pale wawili nadhani kati ya watu 11. Kisha sasa ukienda katika ile level ya pili, National Executive, yuko Ken Chonga, yuko Mishi na baadhi ya wabunge wengine wa eneo la Pwani wako pale katika eneo lile. Lile ambalo kwamba nakubaliana na Stewart as well, pengine tufanye mpango tuweze kuexpand, tuwe na advisory council ili tusiweze kuhatarisha kazi za watu ambao kwamba wako katika serikali. Tuweze kuweka advisory council, tuwaweke wale ambao kwamba ni mawaziri na wengine na wengine na magavana wengine, ili ile maono ya chama cha ODM tuwe ni wengi katika maoni yale. Si ni sawa namna hiyo? Sasa mimi, uongozi unakuja na mtihani wake. Mwenyezi Mungu alitujalia tukaingia katika uongozi wa ODM, mimi na huyu dadangu Gladys na Simba Arati na hata Osotsi. Leo ni takriban miaka 20, miezi 20. Katika muda huu mitihani ambayo kwamba amekuja, lakini unajua Mungu hakupi mtihani kama huwezi kuyatatua. Hamna kufuli ilojengwa bila funguo. Kila kitu na suluhisho yake. Mwenyezi Mungu ametujalia katika wakati ule tuko katika hali ya kuingia katika mambo ya maandamano. Kisha katika huu uongozi Mungu ametupa miezi 20, tuko katika hali ya kuzungumza kuweka hii mambo ya broad base na zile 10 point agenda. Kisha katika huu Mwenyezi Mungu akatujalia sasa tuko na mambo ya by election. Miezi hii 20 Mwenyezi Mungu ametujalia ya kwa katika mitihani ambayo kwamba tuko nayo ilikuwa ni hii ya sherehe za ODM 20. Kisha yale ambayo kwamba tulikuwa hatujui wala hatukudhania, yote haya tulikuwa na baba.
Kuna yale sasa ya kifo cha baba. Tuko katika uongozi kuongoza nchi wakati baba hayuko na sisi. Lakini Mwenyezi Mungu ametujalia hii ya broad based, hata kama kuna hapa na pale mambo yayo 10 point, Mungu alitujalia tick, tumepita. Mungu ametujalia ODM 20 tick, tumepita. Mungu atatujalia hii mambo ya by election, tutapita kama chama cha ODM. Kile nataka kuambia ni kweli, kwa sababu hawa wanahabari wanapenda sana mambo haya, udaku, umbea. Na unaweza kufanya jambo la kheri lakini ukasikia ya kwa ODM there's a split, there's nini. Kama hapa walivyozungumza Ken akataja ya kwa mti ukianguka ndege huwa ni wenye kurukaruka. Katika hali ya kurukaruka ni jukumu letu sisi kama wale ambao kwamba ni viongozi wa sasa kuhakikisha ya kwa kila ndege ametulia. Na hatuwezi kutuliza ndege ikiwa sasa tunaona ndege wanatawanyika, ndio mwanzo tunaanza kutafuta mawe kuwatupia wale ndege. We will bring everyone on board. Kila mmoja ataingia. Waache wasiwasi. Kuna sababu kwa nini Mwenyezi Mungu alijalia baba kutuondokea wakati ashaiweka hii hali vile ilivyo. Kisha lakini kuna sababu nyingine. Kuna sababu ya wasiwasi, kisha kuna na wengine ambao kwamba ndani ya chama sababu yao ni unafiki. Unajua ukifika pahali unaona, ukienda katika soko unaweza kuona jamaa yuenda mbio yuaita mwizi mwizi, kumbe yeye ndio mwizi, sio? Si ni kweli? Wasikia jamaa anaita mwizi mwizi, yuaenda mbio, kumbe yeye ndo tayari ameiba. Sasa sisi ni lazima tutumie hikma, kwa sababu kuna wengine, na ukweli utakuja kudhihiri, wanapiga mapande ya noti, wanadhania ya kuwa wanaweza kufanya chimbuko la ODM liweze kuwa hii chama kitapasuka. Lakini kama uongozi wa chama Magarini, mimi mwenyewe binafsi nimefika takriban mara 4. Hii wiki hii mimi nimeaga nyumbani na nimeaga watu wa Mombasa, mimi nitakaa Magarini na hawa wabunge wote wale ambao kwamba watakuwa na sisi katika hii safari tutakuwa na wao mpaka tuhakikishe ndugu Kombe umeregea katika kiti chako bila tashwishi yoyote. Na tutayafanya haya chini ya uongozi wa ndugu yetu Gideon. Gideon nani? Nipeni majina manne ya Gideon. Gideon nani? Gideon Mung'aro. Ningetoa tenga 10 hapa atakayenipa majina manne ya Mung'aro yote. Na Simba si jina, Simba ni cheo. Nikimaliza sasa, mimi nataka kuambia jukumu letu sasa hivi ni kuleta umoja, na tutawaleta watu wote katika hiki chama. Lakini kando na kuleta umoja, pia tutaweza kufichua wale ambao kwamba wenye kujaribu kutuletea unafiki. Haiwezekani. Unajua katika Zaburi Daudi alitembea na watu wakati alipokuwa wanaelekea wanatoka Jerusalem. Watu wakawa wanagombana gombana, kisha mwishowe katika ile hali ya safari watu wakawa wanapatana. Daudi akaimba akasema, tizameni jinsi inavyopendeza watu ndugu wakikaa na kuwa na umoja. Leo ni siku tuko katika hapa memorial service, sio? Kisha hata katika Mathayo Yesu alikaa na kuzungumza na watu juu ya mlima akiwaambia ya kuwa ni mbora yule ambaye kwamba ni mwana wa Mungu ni yule ambaye kwamba mwenye kuleta umoja katika watu. So it is our role tuweze kuleta umoja katika hii chama. Ukweli utadhihirika. Ukweli utadhihirika. Najua Waswahili wanasema kwa ukweli hauna haja ya kuweza kusaidiwa na jambo lolote. Hata ukajaribu kuuangusha ukweli utainuka wenyewe.
Kwa hivyo ukweli utadhihirika na hiki chama kitaendelea kuwa na umoja, tutaendelea kufika katika hii safari pamoja ikifika mwaka 2027. Mimi nawaambia tena, na wala sitafuni maneno, mambo mawili yatatokea. Mambo mangapi? Aidha tutakuwa sisi ndio tulounda serikali ama tutakuwa ndani ya serikali. Sijui kama tumeelewana. Hatukuzaliwa sisi kuwa kila siku kuwa katika opposition ama namna gani? Si ni sawa hawa pia wawe katika mambo ya leader of majority katika bunge? Huyu Madzayo si ni sawa yawe leader of majority katika Senate? Huyu pia Mung'aro na mimi tukiingia tukisema ya kwa rais tunatoka pamoja katika serikali, si kuna ubaya wowote jameni? Sasa mimi nitakuwa ni mwenye kumalizia hapo, lakini nilitoa ahadi hapa. Mimi ninatenga 10. Nataka majina 4 ya Mung'aro yaweze kutajwa hapa. Simba si neno hilo, ni cheo, sio? Haya, taratibuni, Huyu ankuita Gideon. Aha, wewe nani ankwambia upande juu? Wewe shuka chini basi. Hakuna, wewe shuka chini. Haya.
Gideon Karisa Maitha Mung'aro.
Ha? Wewe nani ankwambia upande juu? Shuka chini basi. Ushafeli hapo tayari. Haya. Mumpa kazi ndogo. Nani alowaita? Mugogo njina wewe Maitha? Mung'aro. Mugogo njina lako kweli hili? Ah, jamaa vipi wewe? Njoo wewe Amina, Amina utakuwa jaji wewe leo hapa. Njoo. Njoo, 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 njoo. Haya. Ah, na wewe Kenchonga wa huku huku, njoo, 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 njoo uwe jaji hapa. Aloita Mugogo, mwingine anaita Simba, sijui mwingine anaita nani, mwingine na hawa pia hawajui, wanakwenda kuuliza jina kule. Haya. Haya. Ngoja, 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 mmoja mmoja, mmoja mmoja.
Tusalie pembeni, maafisa wa usalama, watu wasiingie katikati, hatujamaliza ibada.
Haya. Haya, huyu wa kwanza amepata Gideon Baya Mung'aro Maitha. Haya.
Asante. Nitakuomba kwa heshima, Deputy Party Leader.
Haya, asanteni sana na mubarikiwe.
Nitakuomba.